Amezaliwa akaishinda siku hii moja. Siku ya pili mdudu akaja kumvunja. Lile shingo lilikuwa hata kitu kimoja kipo, mfupa mmoja haupo. Yaani ilikuwa laini tu, kinkamata hivi kichwa kinalala mgongoni hivi. Unakamatia kichwa hiki kichwa kimbeba. Lakini mimi nikaomba Mungu nikasema hata mimi nitavutana naye. Mungu atakujua mwenyewe nitakokomea. Huu mwaka 22 mtoto, wala sio uongo. Kila sehemu mimi nimepita, hospitali nimekwenda, waganga wa kienyeji nimepitia, ikaonekana bado amna kitu. Yaani kupona Mungu mwenyewe anajua, ila mtu mwingine aliye pale hajui kama ataponaje, hataishi vipi. Na mpaka mama mtu yule kwa kweli amenshinda. Baba mtu amenkataa wakati ana miaka hii miwili. Ule mahitaji yake ni pale kula, wala hana matatizo, utashindwa wewe mpikaji. Baiskeli ya kutembelea akiipata atasukumwa mpaka atakaozoea baadaye atakamata mwenyewe.
Wadau ambao wataguswa na swala hili, watu binafsi, kwenye mashirika, kwenye miradi, wajasiriamali, tunaomba mjitokeze kuwatambua watu kama hawa wenye uhitaji. Tumekuja na hivi vifaa tulivyonavyo hapa chini kama unavyoona. Kwa kweli chama chetu kinajali watu kama hao. Mimi ni mwakilishi wao. Usijisikie kama sijui kuna unyonge wote, tunatambulika.